Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Haya ni masikitiko kwa ndugu zetu wakazi wa Mombasa yanayojiri katika mji huu wa Mombasa, ambazo siasa si chuki kweli, lakini sioni kama ndugu yetu Suleiman Shahbal atakuwa na sura ya kisiasa ndani ya Mombasa County. Sioni, kwa sababu leo wakazi wengi walikuwa wamemwamini ndugu yetu Suleiman Shahbal, lakini leo yuenda fatwa na dipstick kina Abu Joho na Joho na kina D yuwashawishiwa ati wamwachia Mheshimiwa Abdul Swamad. Je, Mheshimiwa Shahbal, ulikuja ukaita raia ama watu wako kuwapatia maoni ya kwamba jamani kuna kadhaa kadhaa kadhaa, hukufanya hivyo, ulijikatia mwenyewe Bwana Shahbal ya kwamba mimi naenda ati Mombasa ni bora kuliko wewe. Kwa nini ukasema mpaka Mombasa ni bora? Hukasema basi kuchokesha watu kichwa, ukasema wewe ni watu wanataka mabadiliko. Mabadiliko haya uliokuwa yaleta vipi Mheshimiwa Shahbal? Na wewe huyu Mheshimiwa Abdul Swamad ushatuambia ni project ya kina D, na tumewaona Dipstick ya Mombasa County walikuwa pale na Mheshimiwa Abdul Swamad, na sisi tunajua Abdul Swamad hawezi kufanya chochote bila Abu Joho wala Joho, kwa sababu huyu ndiye atakayetumaliza kisiasa na kirasilimali. Na haya tuyazungumza wazi ya kwamba Mheshimiwa Abdul Swamad haoni yeye ya kwamba wale kina Joho na kina Abu kwa muda wa miaka 10 hakutufanya lolote, alafu yeye wachukua uongozi takuwa wakontroliwa na kina Abu Joho na Joho. Sasa sisi tutakuwa tuelekeza vipi Mheshimiwa Abdul Swamad? Sasa kwa hivyo Mheshimiwa Abdul Swamad akipata kura hata kufanya kazi sisi tutakuwa kufanya kazi ya Abu Joho. Na haya nimeyazungumza mwanzo niliyazungumza na leo nazungumza tena, na jana nimemsikia ndugu yangu wa Mkenya akiyazungumza. Ni kweli Mheshimiwa Abdul Swamad ameahidiwa atapatiwa tikiti, amepewa tikiti, lakini nao wenye mji wa Mombasa kina Abu Joho na Joho wanamwambia tunataka mawaziri takribani 6 na machifu ofisa, mbali kazi nyingine ndogo. Sasa kwa Mheshimiwa Abdul Swamad watu fanya kazi sisi, yafanya kazi Abu Joho. Jamani, hebu fikirieni, huyu hatufai Mheshimiwa Abdul Swamad. Na kama kweli wakazi wa Mombasa County wanahitaji mabadiliko kikweli kweli, ndugu zanguni, hebu tumpeni Mheshimiwa Hassan Sarai. 100% huyu atakomboa mji wa Mombasa. Hassan Sarai ataukomboa mji. Lakini leo tuwekewa Katerina, tuwekewa sijui nani. Huyu Mheshimiwa Abdul Swamad jamani hatafanya kazi yoyote, kwa sababu hao wamepata vibandari Naivasha na kina Joho na kina Abu Joho. Watakubali kwani Sarai aingie pale ama Shahbal aingie pale? Jamani, hatakubali Sarai aingie pale, kwa sababu Sarai akiingia pale vile vyote ataviregesha kwa umma. Na mimi nawahakikishia kila aliyedhulumiwa ndani ya Mombasa County hii, Mheshimiwa Sarai slogan yake, kila aliyedhulumiwa katika serikali iliyopita ya Abu Joho na Joho katika uongozi wa Sarai, basi atapata haki yake. Na hili nawahakikishia kila aliyedhulumiwa na kina Ali Hassan Joho na Abu Joho atakapopata madaraka Bwana Sarai, basi kila mmoja atapata haki yake. Na hakikishia atapata haki yake kupitia uongozi wa Hassan Sarai. Lakini leo Mheshimiwa Abdul Swamad atakuwa yuwatumikia kina Abu Joho na wakuu ndani ya serikali ambayo itakuwa imeondoka madarakani. Lakini tukija kwa Mheshimiwa Shahbal, Mheshimiwa Shahbal, wewe utakuwa ni msomi. Wewe waadaiwa vipi? Waambiwa Raila Odinga akiwa rais ati utakuwa waziri. Una hakika gani Raila Odinga atakuwa rais wewe? Atakuwa rais wa nchi gani Raila Odinga wewe Shahbal? Shahbal, waadaiwa wewe utapata uwaziri na nani? Uwaziri wa kaunti ama uwaziri wa nyumbani? Shahbal, mimi nakushangaa Shahbal, ya kwamba jamani tusipotezeni miaka 5, tumepoteza miaka 10, tupoteze tena miaka 5 na Mheshimiwa Abdul Swamad hafai. Hebu tumpeni Mheshimiwa Hassan Sarai miaka 5 hii tuangalie, wallahi hata miaka 5 inayokuja Sarai hawezi kufanya tena kampeni iliyopita bila kupingwa. Lakini cha kushangaza leo tuwekewa Mheshimiwa Abdul Swamad, tuwekewa Zamzam. Zamzam ana sura gani ya kuzungumza? Na Zamzam kumbe ni jasusi. Yeye alizungumza kwamba alikuwa anamchunguza Mheshimiwa Shahbal. Je, leo tuweka mtu wa kuchunguza mwenzake na dini pia ikataa.
Kwamba usimchunguze mwenzako. Leo Zamzam alikuwa anamchunguza Shaban. Je, Zamzam atatufaa sisi? Zamzam hafai katika county government ya Mombasa kuongoza kiti cha women rep. Ndugu yangu Amkeni uliyazungumza na mimi Dr. Mkeni nakwambia women rep Mama Zamzam hafai kuwa women rep ndani ya Mombasa County. Huyu atakuwa yatumikia Abu Joho na kina Raila pia. Zamzam ni wale wale kina Raila. Hebu angalieni Zamzam ni nani kwanza. Zamzam ni Raila. Leo mtakapompitisha Mama Zamzam mmempitisha Raila. Hili nawaambia wazi. Tatu, ndugu zanguni, mimi nasikitika sana na yule mama aliyetuambia ya kwamba alienda ndani ya bunge na makaratasi kusema kuwa William Ruto amechukua ardhi. Tena nafikiri ni mbunge wa Mandera, mama kwenda ndani ya bunge na bagi la makaratasi. Mimi namshangaa huyu mama. Leo watu wake wanakufa na njaa kule, ukame, hayazungumzii ndani ya bunge, hayazungumzii shida alizonazo watu wa kwao Mandera na Wajir, hayazungumzii. Hiyo inazungumzia habari za Ruto. Aibu mwanamke wa Kiislamu. Leo ndugu zetu hatujui wamefunga nini, wanakula nini ndani ya Mandera na Wajir. Wewe unapeleka ati William Ruto achukua ardhi. Wewe hujui ndani ya Kenya hii nani anamiliki ardhi kubwa ndani ya Kenya hii? Wanazungumza William Ruto. William Ruto ni mtu mdogo sana, ardhi gani alionayo? Leo wale wanaomiliki maardhi ndani ya Kenya huyazungumzi, na ndugu zako wanakufa njaa Mandera, Wajir, ati wewe na briefcase ndani ya bunge. Wewe uko wapi wewe? Wewe wamjua Mungu kweli? Kitu chengine ambacho mimi nataka kuwazungumzia ndugu zangu, wakazi wa Changamwe, msipoteze muda ndani ya Mombasa. Ndani ya Mombasa, Likoni kiti kishaenda ndani ya UDA, Nyali kishaenda na UDA. Ndugu zanguni, Changamwe kinaenda na Abdi Daib ndani ya Changamwe. Safari hii tunabadilisha. Kwa hiyo ma MCA tunawaambia ndani ya Mombasa County, msibahatishe, chama ni UDA. Mkipatia ODM ama mnataka kuzimia tena, ndugu zangu wa Mombasa, mnataka kuzimia na chama cha ODM ni chama cha kuzimia. Leo kama mtakubali chama cha kuzimia ndani ya Mombasa County, ndio haya mashida tuliyoko nayo kwa chini ya miaka 10 ndani ya Mombasa County mpaka leo watu hawajielewi ndani ya Mombasa County. Vijana hawana makazi. Cha kushangaza pia kwa ndugu yetu Junet, wewe waja wamsuta Abdul Swamad ndani ya Mombasa County, alafu leo uenda na Depstech ya Mombasa County ati mwamuidhinisha Abdul Swamad. Wewe Junet vipi? Na watu wako wanakufa njaa, ndugu zako Waislamu wenzako. Leo katika pesa za KEMSA, ndugu yetu Junet, tuambie pesa za KEMSA hukuhusika wewe Junet na kina Murathe, tuambie hizi pesa zimeenda wapi? Mimi nilikuwa natarajia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba James Orengo atakuwa kama vile Malema. Tunaona ndani ya Kenya hii ufisadi ulivyokithiri, lakini yule anayekwenda kukinga mafisadi ndani ya bunge ni Orengo. Lakini zile pesa za KEMSA bwana Orengo hakwenda kuyazungumzia pesa za mwananchi. Ndugu zanguni, huyo Orengo yeye yuko pale kwa maslahi ya mwananchi ama yuenda kibiashara Orengo? Sisi tunashangaa na Orengo, mtu atakapopatikana na kashfa ya ufisadi, wakili wa kwanza kufika kotini ni Orengo. Lakini Orengo tunamwambia angekuwa kama Malema, zile pesa zilizopotea za Pandora wapi, akawa kama Malema ndani ya bunge, wallahi Kenya angelikomboa, ama Murkomen basi Kenya angeikomboa. Lakini leo angalieni mawakili wahitajika, Orengo, Murkomen, Mutula Kilonzo Junior, hawa wako wapi katika ulingo wa Kenya? Wanasaidia Wakenya nini watu watatu hao? Leo pesa za Mkenya zinafujwa za KEMSA. Pesa Pandora hawayazungumzi. Kwa tunatarajia wao wangekuwa kama vile Malema. Malema alivyomtoa Jacob Zuma uraisi, na wao wangezungumza yale yale ndani ya bunge. Lakini wapi? Leo tunamwona ndugu yetu Bwana Alan Duale ndani ya bunge anayezungumzia masala muhimu sana. Lakini ndugu yangu Duale, kwa nini usiyazungumze mambo ya ndugu zetu wanaokufa na njaa ndani ya sehemu yako? Na bunge linatenga kila mwaka pesa kwa baa la njaa, pesa zinatengwa 50 million kwa sababu ya baa la njaa. Hizi pesa zinaenda wapi ndugu yetu Duale? Na ndugu zetu wanapata shida wakati huu wa Ramadhani kule Mandera na Wajir.
Lakini leo Uislamu huu wa kupakana kuvaa makanzu na kofia vipi? Ndugu zetu wanateseka. Bwana Duale, wewe unakula vizuri vipi? Na serikali inatenga mgao mkubwa sana wa ukame. Ndugu zangu ni wa pwani, kwanza naomba tusibahatishe safari hii. Hii ODM ndani ya Mombasa County tuisafishe. Leo Ali Hassan Joho hana sura hata Junda. Hajajenga hata dispensary, hata barabara moja ya kabro hajaijenga ndani ya Junda. Hii si aibu? Alafu leo mchague ODM ndani ya Mombasa County. Si mwataka kumalizika? Mwataka kuzimia? Ndugu zanguni, tusibahatishe. Tuangalie mtu na utendakazi wake. Lakini Mheshimiwa Shahbal ameibisha wakazi wa Mombasa County. Totally amewafelisha. Kitu kingine ndugu zangu ni tukimalizia ya kwamba leo tunaona ndugu yetu Zaur alikuwa akituambia yeye atakuja Mombasa kumfanyia Murshid kampeni. Yuko wapi Zaur? Zaur bado hajafika, waje kinyume nyume Zaur, waje Mombasa kinyume nyume Zaur. Kwa hiyo Zaur, sisi tutakushangaa, siasa zile le mama na Murshid hauziki ndani ya Mombasa County. Project yenu hii haiuziki ndugu yetu Murshid, nyinyi pigieni vizumu mtutumie, lakini vizumu vyenu havizalishi Murshid. Na wale wanaonipigia simu walioko diaspora na washukuru na Ramadhani hii. Na ndugu yangu Sankara nawaambia, mwambie Zauri asipige vizumu, tunataka mambo mashinani. Zauri asipige vizumu, aje mashinani au auze sera. Na Murshid hauziki. Lakini ndugu zangu, tunapongeza uchaguzi uliofanyika wa UDA ndani ya Mombasa County. Ma MCAs tunapongeza hususan kijana aliyoko sehemu ya Mikindani, Bwana Arafat, ndugu yetu Arafat ndiye tutakayempigia kukomboa Mikindani kwa wakati huu. Tumemwona sera zake ni nzuri na ndugu yetu Arafat, lakini tusiangalieni chama, tuangalie mtu. Kama kuna wengine wanalia na chama na kazi wamezifanya. Kwa mfano kama ndugu yetu Mohamed Amiri amefanya kazi kubwa sana ndani ya Mombasa County na kusaidia raia. Mpaka raia wanasema hawaangalii chama, wanaangalia mtu na kura watampatia ndugu yao Mohamed Amiri. Lakini Mombasa watu wanalia na Mohamed Ali ya kwamba yeye ndiyo analeta matatizo. Lakini tunawaambia kufanya kosa si kurejelea kosa. Tuwapatieni wote UDA, ndio watakaotukomboa ndani ya Mombasa County hii. Lakini jamani, tukiregelea karata hii ya ODM watatumaliza kina Abu Joho, watatumaliza kina Abu Joho na Joho. Leo ni hayo nilikuwa nikiwaambia dini Joho, dini Joho hawezi kufanya jambo. Leo mamshe wanalia, mamshe wa ODM wanalia wote. Wale kina Brare wako wapi? Kina Shebe wako wapi? Kina Kitula wako wapi? Kwa uongozi mbaya wa ODM ambao hautaki mtu afanyie raia kazi, wataka na mtu wa Yesa. Hawa si watu wa Yesa. Ni masikitiko ndani ya Mombasa County ya kwamba leo wananchi matatizo walionayo ndani ya Mombasa County wananchi hayatambulikani hata kwa gavana. Gavana mwenyewe aingia mitini aogopa raia Joho. Joho toka apigiwe kura mpaka leo raia kama shamu na barabarani Joho. Na mimi tunamwambia ogopa dua za mwenye kudhulumiwa. Bwana Joho na Abu Joho, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa ndani ya Mombasa County na kilio chake, mtapata shida sana nyinyi. Lakini tunawaambia safari hii hakuna kubahatisha. Utawala huu wa DEPSEC ya kina Abu Joho waende zao nyumbani. Tumekataa. Na kama kwani wananchi mna hela ya kukataa, tumpateni Hassan Sarai 100%. Tumpigieni kura Hassan Sarai kama gavana. Hawa watakimbia atakwenda Dubai kina Abu Joho. Mimi nawahakikishia huu utawala utakapoingia wa UDA ama gavana wa Hassan Sarai, nawahakikishia hii Mombasa tutaikomboa na bandari itakuja kama kawaida na vijana wanapata makazi. Lakini leo nazungumza na uchungu. Leo ndugu yetu Shahbal anatuaibisha katika ulingo wa kisiasa. Ndugu yetu Shahbal takuwa hayuko tena. Lakini nawaambia ndugu zetu wa Changamwe, safari hii tunabadilisha. Omar Mwinyi aende nyumbani. Wale viongozi wote walikuwa wa ODM waende nyumbani. Tunabadilisha wengine ndio watu wapate afueni. Leo viongozi ni wale wale wapachikiwa na Raila Odinga. Raila Odinga aende nyumbani na timu yake ya Mombasa yote ende nyumbani. Kwa hivyo mimi ni wangu ni kuwashukuru wakazi wa Mombasa County, tusipoteze miaka mitano hii jamani.
Ambapo kuwa Shahbal amesaliti ndugu zake watu wa Mombasa County ambao watu wamemuunga mkono kwa muda mrefu sana. Ndugu yetu Shahbal wala hakuja kushauri mtu yoyote. Shahbal yuwajiamulia yeye mwenyewe maamuzi. Katika ulingo wa kisiasa tunamwambia Shahbal, wewe ushaenda nyumbani tena, umewekwa katika boksi na kina Abuja, umepakwa matope ndugu yetu Shahbal. Lakini nikimalizia ndugu zanguni ya kwamba jamani, tuchagueni women rep mwenye maana. Mama Zamzam ni Raila. Nikiwaambia hivyo wengine wananielewa, ni Raila huyo, hata hawafanyia kazi. Hata kule Nyali hamtafanyiwa kazi, mpateni Mohamed Ali. Kwa hivyo hawa wote vikaragosi wa ODM na Mombasa County yatakikana tuwasafishe. Hawa ni wanuka vumba, hawa ni wanuka vumba wa Raila Odinga, waende zao nyumbani. Kwa hivyo tunawaambia Changamwe, msibahatishe, mpatieni ndugu yetu Abdi Daib. Abdi Daib Changamwe ataleta mabadiliko. Leo ndugu zetu wa Changamwe wanapata shida na Ramadhani hii, ndugu zanguni, hebu jamani muondoeni huyu mzee nenda nyumbani. Omari Mwinyi ende nyumbani mapema. Huu utawala wa Ali Hassan Joho na Abu Joho na Dhi uende zao nyumbani, hao tuwasahau katika ulimwengu wa kisiasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.